Alimokutoa Bwana.
Sema warudi,
Warudi tena gizani,
walimo.
alimokutoa Bwana.
Ewe mama mbona
Mbona washangaa njiani,
mbona
mbona warejea nyuma,
warudi,
warudi tena gizani,
walimo,
alimokutoa Bwana.
warudi,
Warudi tena gizani,
walimo.
alimokutoa Bwana.
Fanya bidii mamangu, ukaweza kumtafuta Mungu wa mama mwanzilishi. Shida yako sio bure, matatizo yako sio bure. Kumbuka Mungu wa mama mwanzilishi aliyokutendea. Usirudi gizani katika kumlaumu. Upandayo tena hayo, halafu utayavuna siku yaja ya hukumu. Utamujibuje Bwana siku yaja ya hukumu? Utamujibuje Bwana? Upandayo yote hayo, halafu utayavuna siku yaja ya hukumu. Utamujibuje Bwana siku yaja ya hukumu? Utamujibuje Bwana? Nasema mbona,
Mbona washangaa njiani,
ewe mbona,
mbona warejea nyuma,
warudi,
warudi tena gizani,
walimo,
alimokutoa Bwana.
warudi,
Warudi tena gizani,
alimo.
alimokutoa Bwana.
Nasema mbona,
Mbona washangaa njiani,
mbona,
mbona warejea nyuma,
warudi,
warudi tena gizani,
walimo.
alimokutoa Bwana.
Nasema warudi,
Warudi tena gizani,
walimo.
alimokutoa Bwana.
Ewe mama mbona,
Mbona washangaa njiani,
nasema mbona,
mbona warejea nyuma,
warudi. Ni wakati wa kumtafuta Mungu wa mama mwanzilishi.
warudi tena gizani,
Alimo,
alimokutoa Bwana.
nasema alimo,
Alimokutoa Bwana.
warudi,
Warudi tena gizani.
alimo.
Napenda kumshukuru Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi. Napenda kushukuru mtumishi wa Mungu Ismail Mwadzombo Rimba. Napenda kushukuru wazee wa kanisa. Napenda kumshukuru mama yangu mkubwa, Mama Sidi, kwa kibali hiki Cha kumtukuza huyu Mungu wa mwanzilishi. Ni mengi ambayo amenitendea mimi binafsi maishani mwangu. Ningependa tu kuwashuhudia moja ili tupate kumsifu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi pamoja. Amen.
Amen.
Mimi nimefanya harusi hapa hapa miaka miwili sasa hivi imepita, na tumejaliwa na mke wangu na mtoto mmoja anaitwa Gamaliel Junior Kazungu. Kijana alizaliwa akiwa buheri wa afya. Nakumbuka mama akiniambia, hongera mwanangu, mwanao amezaliwa buheri wa afya, amekomaa ndani ya tumbo la mamake. Kisha baada ya siku kama 4 nikawa na safari ya kikanisa ya kwenda kushoot mkanda wa tenzi za rohoni kwa wanakwaya. Hivyo basi baada ya siku 4 nikamuaga mke wangu, tukatoka tukasafiri Nairobi, tukasafiri Kakamega, Kitale, tukafika mpaka Dar es Salaam tukifanya hiyo shughuli. Amen.
Amen.
Tulirudi baada ya muda wa kama wiki 3. Nakumbuka tulirudi tarehe 26, 27 hapo. Nilipofika nyumbani kuangalia mwanangu, ile hali ambayo alikuwa ako nayo ilikuwa hali ya kuhuzunisha sana. Alizaliwa komavu, lakini baada ya hizo wiki 3 nilirudi nikatokwa na machozi. Mwanangu alikuwa hana kilo, hana weight, alikuwa ame reverse, amerudi nyuma sana, mwepesi sana. Sikujua tatizo lilikuwa ni nini. Hata nakumbuka kumuuliza mamangu, kwani hivi ndio watoto wadogo huwa wanakuwa? Mama hakunijibu. So nikarudi nyumbani kwangu nikatulia. Kisha kesho yake nikaenda, mke wangu alikuwa yuko kwa mzee kule juu nyumbani. So nilipoamka asubuhi kwenda watazama tena, nikapatiwa ujumbe kuwa mtoto usiku amelia sana, na ilikuwa ni kwa sababu ya njaa. Mtoto alikuwa ananyonyeshwa, baada ya kama lisaa hivi analia tena kwa huzuni. Mamake hakuelewa shida ilikuwa ni nini, lakini baadaye mama aliniambia mtoto wako anasumbuliwa na njaa, ananyonyeshwa muda, anakuwa kama ameshiba, alafu baada ya muda tena anaanza kulia. Ikawa huzuni sana. Mama akaniita akaniambia, naomba mwambie mkeo aende amuone mhubiri asaidiwe, mtoto apate chakula. Hivyo niliongea na mke wangu nikamueleza, na nilipokuwa natoka nyumbani kufika hapa gate A hapa, moyo ukaniambia tu usiingie nyumbani, I mean usiingie hapa kanisani. Mimi nikaingia. Nilipofika pale nikapata mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO Rimba alikuwa amekaa pale. Nikamwambia, baba, tulipata baraka nyumbani, lakini hivi sasa kuna huzuni kubwa sana. Mtoto amedhoofika, hali hana chakula. Mtumishi aliniuliza kitu kimoja, sasa unanieleza, unanijulisha nifahamu ama ulikuwa unataka kusaidiwa? Nikamwambia naomba unisaidie. Akaniambia oh, sawa. Akaniambia basi tuingie kanisani. Kuingia akanishuhudia kwa undani sana. Akaniambia Mungu hawezi leta mtoto alafu hii mifuko ya chakula yake haikoseshe chakula, hilo haliwezekani. Akanishuhudia, nikamwambia hata usiende mbali, kuna hili na hili na hili. Kama vijana sisi huwa tunafanya mambo tu ya kiajabu bila kuuliza. Mtumishi akaniambia huwa mnaona hizo ni starehe, lakini hizo si starehe, kwa Mungu havitakikani. So baada ya hapo akaniambia basi simama nikuombee. Akaniambia hata mkeo haina haja aje tena, kwa sababu haya ndio yalikuwa yanazuia chakula cha mtoto, maziwa. Akaniombea, kwani hata ilichukua muda, kesho asubuhi maziwa hayo. Mimi binafsi kama Gamaliel Chitai Kazungu nashukuru huyu Mungu wa missionary sana. Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi sana, Mungu anayeishi ndani ya mtumishi wake ISMAEL MWADZOMBO Rimba. Mimi sina lingine la kumregeshea ila shukrani zangu za dhati. Nashukuru sana kwa umbali ambao amenileta.
Nimetumiwa sana na shetani huko nje muda mrefu. Nimetumikia sana shetani huko nje muda mrefu. Lakini mnashukuru mzee Zia juzi wakati wa harusi alishuhudia akasema, ukiwa huko nje shetani ndio huwa anakutumia. Si vizuri kushuhudia ukijigamba eti mimi nilikuwa hivi, nilikuwa uniwezi huko nje, kumbe sivyo. Kumbe kule tulikuwa watumwa wa shetani. Hivi sasa hivi mimi ni mtumwa wa huyu Mungu wa mama mwanzilishi na napenda kumtukuza. Msishangae, mimi ni mmoja wenu, ni mwenzenu. Hata mimi nashangaa kuwa hapa. Nashukuru ni neema tu ya Mungu wa mwanzilishi amenisaidia. Mimi singekuwa hapa, sina uwezo mimi wa kusimama mbele zenu, ila ni huyu Mungu wa mama mwanzilishi, ni neema tu ameweka juu yangu. Namshukuru sana. Hivyo basi naomba ndugu zangu tusimame tukamtukuze huyu Mungu wa mama mwanzilishi, tumregeshee sifa na utukufu kwa kumwimbia nyimbo ya tenzi, nyimbo nambari 80, wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tumtukuze Mungu wa mama mwanzilishi kama tunamaanisha kwa furaha. Twende pamoja, wana matari, wana vifaa, naomba twende pamoja tumtukuze huyu Mungu wa mwanzilishi mpaka afurahi. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oje neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa
na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa,
umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa
kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Ziwe safi
nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kweli kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima mkombozi na uoshwe kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Mwandama daima mkombozi
Kuoshwa kwa damu
ya kondoo. O yako kwa msulubi wa makazi, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu ikutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu
itutakasayo ya kondoo.
Ziwe safi nguo nyeupe mno. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Apae kwenda mbinguni, mavazi afuliwe kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Apae kwenda mbinguni, mavazi afuliwe kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu ya kondoo, uziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, uziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oya tupwe aliyo na takataka na uoshe kwa damu ya kondoo. Uone kijito cha tiririka, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oya tupwe aliyo na takataka na uoshe kwa damu ya kondoo. Uone kijito cha tiririka, uoshe kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Safi nguo nyeupe,
Kwa damu ya kondoo.
Kweli kuoshwa kwa damu
Kwa damu itutakasayo ya kondoo.
ya kondoo, uwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
ya kondoo, uwe safi nguo nyeupe mno, Daima mkombozi na uoshe kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. O mwandama daima mkombozi na uoshwe kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo nguo nyeupe
Iwe safi imeoshwa kwa damu ya kondoo.
kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe imeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kwa damu
Atakapokuja bwana harusi,
safi kwa damu ya kondoo.
yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Amani wale waombao wana amani, wale waombao wana amani, wale waombao na Yesu mwenyewe wana amani.
Wale waombao
Oh, wana amani wale waombao na Yesu
mwenyewe
wana amani. Oh, wana amani wale waombao, wana amani wale waombao na Yesu mwenyewe. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.
Kia. Haleluya.
Hallelujah.
Tulinda tangu jana,
He has secured us right from yesterday
tuamsha salama,
and made us to wake up safely.
ametushindisha salama
He has made us stay the whole day safely.
kwa rehema zake Mungu wetu.
By His mercies, God,
Ni Mungu wa mwanzilishi,
and God of the founder,
yeye ni Mungu mwaminifu.
He is so faithful.
Alisema msiache kukusanyika pamoja.
He said, don't forsake assembling together.
Ndio maana ametulinda, ametupa tena jioni njema ya leo
That's why He has secured us and given us this wonderful evening
kwa ibada ya maombi.
for the sake of this service of prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeletwa kama ilivyo desturi yetu,
We have been brought, as it is our culture.
na ndivyo tumelelewa hivyo hivyo na baba yetu na mama yetu mwanzilishi.
That's why I have been brought. Our founder father and our founder mother.
Kila Alhamisi nakusanyika kwa maombi.
Every Thursday, we gather for intercession.
Nasi kwa vile ni wana hatuchoki, maana ndivyo tulivyoona wazazi wetu wakienenda.
And now that your children don't get tired, because that is how we saw our parents going.
Na Waswahili husema mwana umleavyo ndivyo anavyokuwa.
Otherwise, say the way you bring up a child is how it truly becomes.
Sisi nasi hatuchoki, maana tuliona wazazi wetu wakienda hivyo.
You also don't get tired because we saw our parents going by that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wewe ambao umetoa nguvu kuja pamoja,
You who has been strengthened to come to the unity,
Mungu akubariki sana.
may God bless you so much.
Wako wengine humo nyumbani wamestarehe, hawaoni umuhimu wa ibada kama ya leo,
There are so many having luxury at homes. They don't see the significance of such a service.
lakini akikosa mfuko wa unga utamwona yuko jamani.
But when he lacks the packet of flour, you see him here.
Ela maombi kama haya yawezaye kufanya milango hayo hiyo ya haja zenu, mwingine hayaoni muhimu, lakini akikosa kilo ya msukari utamwona anakuja.
Such a prayers that can make way for your desires, one doesn't value them. But should he lack a cage of sugar, you'll see him here.
Wandugu huku, lakini maombi yaliyo muhimu ya kufungua njia hayaoni.
Okay, brethren here, but prayers to make the way, he doesn't value them.
Sasa hivi wengine wako manyumbani wamekaa.
Some are there at home right now seated.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekaa huko, wamechoka.
They're just seated. They're tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini heri wewe usiyechoka,
Blessed are you who is not getting tired, because the word is there.
maana thawabu iko. Ndio tukajifunza jana,
We learned yesterday,
ili ujaliwe kuwa na tumaini kwa Mungu wetu kila wakati, hata dhiki ije kubwa namna gani, ujaliwe kila wakati kukumbuka.
for you to be enabled to have hope in our God, however the big the problem is, be enabled every time to remember.
Maana wengine wamesahau, Wanaona hizi shida zao tu, hata wanasema Mungu yuko wapi?
Because some have forgotten. They see their problems only. They question, where is God?
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Ndio maana hata waoni muhimu wa ibada ya Jumatano ni Alhamisi,
That's why they don't see the significance of coming for the Wednesday and Thursday service.
wanangoja Jumapili.
They are waiting on Sunday.
Lakini haya maombi haya, maana kinasema chuo wamwiteje
But these prayers, because the Bible says how they call upon him,
yeye wasiyemwamini,
they don't believe in.
na wamwaminije wasiyemsikia?
How they believe without hearing.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawana imani tena na huyo Mungu.
They no longer have faith in him, God.
Ndio maana kumwendea hata wamwite imani hamna, lakini tumbo likiwa na njaa utaona ndio hao.
That's why going to him and call upon him, they don't do that. But should they be hungry, you'll see them here.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona ndio hao hodi huku
You'll see them coming.
nimelala njaa,
I've gone without food,
na hapa huwaoni sasa hivi.
and you don't see them here now.
Amen.
Amen.
Huyo Mungu awezaye kufungua njia hawana imani naye,
So God, who can make way, they don't believe in him
maana wamesahau walitoka wapi.
because they've forgotten where they came from.
Lakini heri yule akumbukaye, ana heri yule akumbukaye, na akumbukaye atakuwa anatumaini na huyo Mungu kila wakati.
But blessed is that one who remembers. Blessed is that one who remembers, and who remembers will have hope in him, God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo heri wewe unayekumbuka.
So you're blessed, you who remembers.
Nakumbuka hata kulala na kuamsha salama mpaka nimefika masaa haya ni mzima.
You remember sleeping and waking up safely and got these hours well.
Wacha niende nikamwombe Mungu wetu, wacha niende nikamwabudu Mungu wetu.
Let me go and pray to God today. Let me go and worship God today.
Maana unakumbuka hata kule kuamka si wewe umejiamsha, ni Mungu amekuamsha.
Because you remember, even waking up, it's God who has made you wake up.
Amen.
Amen.
Heri wewe.
You are blessed.
Tunafanya kuamshwa na Mungu wetu.
We are made to wake up by our God.
Heri wewe unayekumbuka hivyo,
You are blessed, you who remembers.
ndio hata unaona ni heri nikamshukuru Mungu.
That's why you felt better to come and thank God.
Mwingine yeye haoni umuhimu, maana amesahaulishwa.
One doesn't value it this at all, because it has been made to forget.
Somee tena hapo kwa jana, ndio anasema utakapokwisha kula na kushiba
Read for us the same verse. That's why I say, once you've eaten and filled
na kuwa na kila kitu chema, kumbuka aliyekufikisha hapo kwa kuwa na mema, kwa kuwa na mazuri, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
and have all good things, remember him who made you attain that, having good things and having all nice things. It is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ndiye amekufikisha hapo.
He's the one who made you to attain all that.
Mshukuru yeye, umwabudu yeye.
Thank him and worship him.
Lakini ukisahaulishwa utaona ni akili zako tu.
But once you're made to forget, you'll see it through your understanding.
Tusomee.
Read for us.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yatakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Deuteronomy 8:11-14. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses, and dwelt therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Anasema kumbuka, kumbuka hata umefikia mema hayo, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na amani, kulala usingizi wa amani.
He says, remember, remember, you've got to that good thing, having a good house, and having peace, and sleeping soundly.
Bwana Mungu ndiye
It is the Lord God who has enabled you.
mtu akumbukaye saa yote ana shukurani.
One who remembers every time is grateful.
Mungu asante, Mungu amwanzishe, asante, asante.
God, thank you. God of the founder, thank you. Thank you.
Hata mimi nikae mezani niwe na kikombe cha maji, asante.
I to sit on the table and have a cup of water. Thank you.
Utakosa shukurani maana umesahau.
You lack to be grateful because you forgot it.
Utaona ni nguvu zako, ni bidii yako, ni akili zako nyingi, lakini akumbukaye kila saa anakumshukuru Mungu kila wakati na anatumaini kwa huyo Mungu kila wakati,
You feel it's your capacity, your diligence, your much understanding. But one who remembers every time is grateful to God every time. And he has hope in him, God, every time.
hata lijapo gumu namna gani.
Whenever hardships come,
Shetani hatamfanya akate tamaa, maana anaona ukuu wa Mungu.
The devil will make him despair because he sees the greatness of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Atampinga shetani kwa uthabiti mwingi moyoni mwake,
He'll oppose the devil with a lot of firmness in his heart.
aliyeniokoa na lile na akaniponya lile na aliyenifikisha maisha haya, hata hili shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Whoever saved me from this and healed me this and made me to bring to this life, even this one the devil had defeated in the name of Jesus.
Siku moja nikawa natoka Mombasa,
One day I was coming from Mombasa.
nimejaa matatizo mengi,
I'm full of complications.
nyumba ni fedhea tupu.
The house is full of dismay.
Nikaona stika kwa matatu nimeingia,
I saw a sticker in the matatu I was boarding in.
wameandika
They've written,
ijapo sijafikia maisha yale nayoyataka, sijafikia maisha yale nayoyatamani, mazuri yale, lakini hata hivyo hapo nilipofika jana sikuwa hapo.
though I haven't attained the life I desire. I haven't attained the life I desire. Very nice life. But the same way, where I am, I wasn't the same place yesterday.
Ijapo sijafikia yale maisha mema ninayoyataka, lakini hata hivyo hayo maisha nilionayo leo, jana sikuwa hivyo.
Though I haven't attained the good life I desire, but all the same, the life I have today, I wasn't that way yesterday.
Si nikasoma nikasema, ndio kumbe hawa manamba na mataniboy na madereva hawachoki, wanalala kuchelewa, tena asubuhi saa 10 watari,
So I read, I said, that's why the conductors, I thought the tours, they don't get tired. They sleep very late, and again very early at 4 they awake.
na wamelala saa 6 saa 5,
And they sleep maybe at midnight.
tena wameamka mapema.
And again they've woken up very early.
Anasema jana si leo.
He says, yesterday is not like today.
Ana matumaini leo nitapata zaidi ya jana.
He has hope today, I'll get more than what I got yesterday.
Singizi hamna.
There's no sleep.
Wana matumaini kwa Mungu.
They have hope in God.
Maisha niliyokuwa nayo jana, leo si hivyo.
The life I had yesterday, today is not the same case.
Wanakumbuka jana
They remember yesterday,
hawakuwa hivyo walivyokuwa, na wanaona leo
they are not the way they were. And they see today,
si kama jana.
it's not like yesterday.
Leo kuna heri leo.
Today there's blessedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawalali.
They don't sleep.
Hata umuone leo anakuambia leo siendi, anatumaini, anaona leo nitapata zaidi, na leo nitapata zaidi, na leo nitapata zaidi, leo nitapata zaidi, na kila siku akose riziki.
You see him saying, today I'm not going to work. He has hope, feeling today I'll get something. And today I'll get more. Today I'll get more. Today I'll get more. And every day he doesn't lack the subsistence.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio silaha kubwa Mkristo uwe nayo,
And that is the greatest weapon to a Christian.
kukumbuka kila wakati ni wema gani Mungu amekufanyia.
Remember every time, which goodness has God done at you?
Ulisikia nini?
What did you hear?
Makuu gani ya Mungu aliyoyafanya?
Which great things of God he did?
Hata kama si kwako, ulisikia nini?
Because even if it's not in you, what did you hear?
Kumbuka hayo hayo.
Remember that.
Kwa Mungu alivusha wana wa Israeli na akafufua Dorcas
If God made the Israelites cross and resurrected Dorcas
kwa matendo mema aliyokuwa nayo ndani ya kanisa, kushona kanzu na kuwapa watu sadaka.
through the good deed she had in the church, tailoring mantles and giving people alms, the same God who raised her through her good deeds, I too, he'll raise me out of this and glorify me in this.
Mungu huyo huyo aliyemuinua kwa matendo mema, mimi nami ataniinua na hili ili ataniinua, maana Yesu yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus is the same yesterday and today and even forever.
Unaamini atafanya.
You believe he'll make it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana uwezo ule ule uliomuinua Dorcas na Lazaro, Yesu huyo huyo ndiye unamwabudu leo.
Because the same power that raised Dorcas and Lazarus, the same Jesus is the one we worship today.
Ulisikia tena ukaona nini?
You heard, and again you saw what?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukasoma Yohana akaagiza watu,
That's why should you read? John commanded people because he has heard.
maana amesikia kwamba yasikika kuna mtu anafanya miujiza, anaponya watu, anafufua watu,
It's heard that somebody is performing miracles, is healing people, it is resurrecting the dead,
maskini wanahubiriwa habari njema,
the poor preach good news,
viwete wanatembea.
the crippled are walking.
Kakumbuka nabii atakuja aitwaye Bwana Yesu, huende ikawa ndiye huyo.
He remembered the prophet will come, who is called the Lord Jesus. He may be the one.
Katuma wanafunzi wake, endeni mkamwangalie, mkamuulize ndiye huyo ajaye au tungoje mwingine?
He sent his disciples, go and look at him and ask, is he the one coming? Or we wait for somebody else?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaenda,
They went. We've been sent
tumetumwa na baba yetu Yohana tukuulize, wewe ndiwe yule ajaye au tumngojee mwingine?
by our father John to ask you, are you the one coming? Or we wait for somebody else?
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia,
He told them,
angalie mnayoyaona,
look at whatever you see.
na mnayoyasikia.
and whatever you hear.
Kamwambieni mlioyasikia na mlioyaona.
Tell him whatever you've heard and whatever you've seen.
Sasa mwamuzi ni yeye mwenyewe, kama ataona ni yeye ndiye au bado ataendelea kungoja mwingine,
So he'll judge on his own. If he'll feel I'm the one, or maybe he'll continue waiting for somebody else.
yeye akafanya kazi tu.
He performed the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe nao uko humu, uliona nini?
You too, you're here. What did you see?
Ulisikia nini?
What did you hear?
Mbona leo shida ije ukate tamaa?
Why today a problem to come, then you despair?
Mbona leo dhiki ije huoni Mungu anaweza kukuokoa?
Why today tribulation to come, you don't feel God can save you?
Maana umesahau ulioyasikia na ulioyaona, umeyasahau.
Because you've forgotten whatever you heard and whatever you saw. You've forgotten all that.
Lakini akumbukaye kila wakati, moyo wake unakuwa thabiti.
But one who remembers every time, his heart is very stable.
Akumbukaye kila wakati aliyoyasikia na aliyoyaona, moyo wake uko thabiti, moyo wake uko thabiti.
One who remembers every time, whatever he heard and saw, his heart is very firm. His heart is very firm.
Aonaye na asikiaye kila wakati, akumbukaye aliyoyaona na aliyoyasikia, moyo wake uko thabiti, kwamba Mungu yule yule niliyemsikia aliyevusha wana wa Israeli na aliyefufua Lazaro na aliyeokoa ndugu yule na aliyeponya ndugu yule, hata hili langu Bwana atafanya, atafanya.
One who sees and hears, one who remembers whatever he saw and heard, his heart is very firm. That the same God whom I heard making Israel's cause, and who resurrected Lazarus, and who saved that brother, and healed that brother, even mine too, the Lord will make it happen. He'll make it happen.
Na unaposimama hapo atafanya, na unaposimama hapo atafanya.
And whenever you stand there, he'll make it happen. When you stand there, he'll make it happen.
Mungu akuone umesimama hapo, wamngoja yeye, wamngoja yeye, wamngoja yeye.
God to see you, you are standing waiting for him. You are waiting for him. You are waiting for him.
Ukipinga shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Opposing the devil, you are defeated in the name of Jesus.
Aliyeponya yule na aliyeokoa yule, Yesu yule yule kwangu atafanya, na kuona umesimama hapo, maana unakumbuka ulioyaona na ulioyasikia.
Whoever healed that person, whoever saved that person, the same Jesus, he'll make it happen to me and to see you steadfast. Because you remember what you saw and whatever you heard.
Moyo wako uko thabiti, uko imara.
Your heart is firm. You are very steadfast.
Moyoni hulaumu mtu, unung'uniki mtu kwamba ndiye sababu ya kukosa wewe mema yako.
In your heart, don't blame anybody. You don't murmur against anybody. That he is the cause, you lacking your goodness, you blame yourself.
Unajilaumu mwenyewe, ni dhambi zangu Mungu, lakini Yesu ulikuja unisamehe.
It is my sins, God. But Jesus, you came to forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone hapo moyoni, wamtarajia yeye, una tumaini lako liko kwako yeye, na moyoni huoni shida zako sababu ni mtu mwingine, unajua ni dhambi zangu, lakini Yesu ulikuja kuokoa wenye dhambi.
God to see in your heart, you are hoping in him. Your hope is in him. And in your heart, you don't feel one has caused the problems. You know the cause is my sins. But Jesus, you came to save the sinners.
Nisamehe uniokoe Baba, maana sina tumaini lingine chini ya jua.
Forgive me and save me. Because I don't depend on anything else.
Wewe ndiwe tegemeo langu, wewe ndiwe tumaini langu.
You are my hope. You are my hope.
Dhiki iko pale, lakini wamtumaini yeye.
Tribulation is there, but you hope in him.
Ukitazama
Looking at
kazi alizozifanya,
the works he performed.
ukitazama ulioyasikia, haleluya, unaona ukuu wake kwa ulioyasikia aliyoyafanya na ulioyaona akifanya, na usimame hapo, anasema atafanya, atafanya, atafanya.
When you look at whatever you heard, hallelujah, you see his greatness through what you heard and what he did and whatever you saw him doing. And you stand there. He says he'll make it happen. He'll make it happen. He'll make it happen.
Maana alisema Bwana wetu Yesu Kristo, amwaminie yeye hatatahayarika, hata waibike.
Because our Lord Jesus said, one who believes in him will never be ashamed. For you to be ashamed, you will never be ashamed.
Utaibika, utaibika.
You will never be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shida imekuja, umekata tamaa, waanza kulaumu watu.
But the problem has come. You've despaired. You start blaming people.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki yako ile unalaumu mkeo, walaumu mumeo, walaumu jirani, wasema nimerogwa.
Your tribulation, you blame your wife, you blame your husband, you blame your neighbor. You say, I'm bewitched.
Siku hizi watu hawapendi watu.
I don't know, nowadays people don't love.
Oh, watu ndio wabaya.
Okay, people are evil too.
Na Yesu hakuja kuokoa wenye haki.
And Jesus never came to save the righteous.
Anapokuona walaumu mwingine, unasingizia mwingine sababu ya shida zako, basi wewe ni mwenye haki.
When he sees you blaming somebody, you are slandering one to be the cause of your problem. So you are righteous then.
Na Yesu anasema mimi sikuja kuwaita wenye afya, nilikuja kuokoa wenye dhambi.
And Jesus said, I never came for those who are all. I came to save those who are sinners.
Anapokuona walaumu shida yako hii, lakini umebandika mwingine, wasema ndiye mchawi, ndiye mubaya, basi Yesu aja, wewe ni mwenye haki.
When he sees you blaming your problem, but you've mounted to somebody else, you say, he's the wizard. He is the one who is evil. So you are righteous that way.
Hakuja kuokoa wenye haki, bali alikuja kuokoa wenye dhambi wapate kutubu.
He never came for the righteous, but he came to save the sinners, to repent.
Ndivyo anavyosema hapa katika Luka 5:31 mpaka na 2.
That's what he says in Luke 5, 31, 32.
Anasema mimi sikuja kuwaita wenye afya, na alikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu.
He says, I never came for those who are whole. I came for the sinners to come to repentance.
Anayelaumu huwa yeye ni mwenye afya.
One blaming that way is all.
Ndio utaona
That's why you see
Unaposema mimi nimerogwa, shida hiyo haiondolewi kwa jina la Yesu.
When you say, I'm bewitched, that problem won't be taken away in the name of Jesus.
Utaomba mpaka uchoke.
You'll pray to the end.
Lakini anayesimama aseme ni dhambi zangu, Yesu nisamehe uniokoe, Yesu anakuja kukuokoa.
But one who says the cause is my sins, Jesus, forgive me and save me, Jesus will come and save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Luka 5:31 mpaka na 2.
Read for us. Luke 5:31-32.
Yesu akajibu akamwambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
And Jesus answering said unto them, They that are whole need not a physician, but they that are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repentance.
Amen.
Amen.
Yesu akajibu akawaambia,
Jesus answered and said,
wenye afya hawana haja na tabibu,
Those who are whole don't need a physician,
isipokuwa wale ambao hawawezi.
not only those who are not able.
Mimi sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
I never came for the righteous, but those who are sinners to repentance.
Bali wenye dhambi wakapate kutubu.
Those who are sinners to repentance.
Unaposema mume ndiye mubaya,
When you say your husband is evil,
nateseka kwa sababu ya mume wangu, maana hanisimamii vizuri, hanitunzi.
the cause is your husband, because he doesn't manage me well.
Lakini Mungu akakuona wasema, mbona mimi nakosa haki yangu?
But God to see you saying, why am I lacking my right?
Mungu alisema, enyi waume, tunzeni wake zenu, pendeni wake zenu.
God said, you husbands, keep well your wives and love your wives.
Mbona mimi nakosa haki yangu?
Why am I lacking my right?
Lile pendo kamili niloahidiwa, mbona nakosa?
The perfect love, I don't receive it. Why?
Akuona unajiona mimi ndimi mdhambi.
To see you feeling I'm a sinner.
Mbona huyu haamriki kunipa haki yangu?
Why is this one not commanded to give me my right?
Hata atembee kwenye mema, akija ni mkono mtupu, hajali kuna mke.
Whenever he goes to good things and comes back empty-handed, he doesn't care about the wife.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Lakini umejaa ghadhabu.
But you're full of wrath.
Ni mume gani huyu? Ni mubaya huyu.
What type of a husband is this?
Ni mke gani huyu asiyenisikia huyu?
Which type of a wife doesn't listen to me?
Lakini ukakaa chini, Mungu ndiye alisema, enyi wake tiini waume zenu.
But should you sit down? It's God who said, you wives, obey your husbands.
Mbona huyu ameamriwa amekuwa mkaidi huyu?
Why has this one become obstinate?
Mbona ile haki yangu ya kutiwa hamna?
Why my right to be obeyed is not there?
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia Mungu nisamehe.
You tell God, forgive me.
Mbona haamriki huyu kunipa haki yangu, kunisikia kama mume, kunijali kama mke?
Why is she not commanded to give me my right and pay attention to me as a husband and care me as a wife?
Amepewa ukaidi,
She has been given the obstinacy.
ameamriwa asinipe haki yangu.
She has been commanded not to give you right.
Akuone Mungu, unamwomba kweli amani, lakini ndani ulaumu Mungu.
God to see you, you are praying for peace, but in your heart you don't blame anybody.
Nasema Mungu nisamehe, hata leo nimeolewa, nimeoa, sioni haki yangu.
You say, God, forgive me. Even today I'm married. I don't see my right.
Bwana nisamehe, uniokoe.
Lord, forgive me and save me.
Huku hakuone ulipizi kisasi,
To see you not paying back vengeance.
na huwezi kulipiza kisasi kwa sababu huyu mtu humuoni ni mubaya, waona mubaya ni wewe.
And you can't pay vengeance because you don't feel this one is wrong. You feel you are the one is wrong.
Kwa hivyo utamtendea haki hivyo hivyo, maana humuoni ni huyu.
So you do right to him all the same. Because you don't see him,
Mungu amefanya kuamuru nisipewe haki yangu,
God has commanded you to not be given your right.
kwa sababu huyu humuoni ni mubaya, utamtendea haki hivyo hivyo,
Because you see this one is evil, you'll commit evil to him.
hutamlipiza kisasi.
You'll never pay back vengeance.
Na Mungu anapokuona umesimama hapo, una shida, lakini hulaumu mtu, huoni mtu ndiye sababu ya shida zangu, umekubali mimi ni mwenye dhambi.
And whenever God sees you standing there, you have a problem, but you don't blame anybody. You don't see one is the cause of your problems. You have agreed I'm a sinner.
Yesu naye anasema mimi sikuja
Jesus says he never came for those who are righteous.
kwa wenye haki, nilikuja kwa wenye dhambi.
I came for the sinners.
Wewe umekubali umdhambi.
You've agreed you are a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atakuja atakuokoa, atakuja atakuokoa, hata ikae muda gani, hata ikae miaka ngapi, lakini uhukumu mtu, ulaumu mtu,
Jesus will come and save you. He'll come and save you. How long it will stay, for how many years it will stay, but you don't condemn anybody. You don't blame anybody.
atakuja atakuokoa.
He'll come and save you.
Amen.
Amen.
Atakuja atakuokoa.
He'll come and save you.
Maana anasema sikuja kuwaita wenye haki.
Because it says, I never came to call the righteous.
Ndio utaona watu wengi wanasumbuka, maana shida zao wanalaumu mwingine.
That's why you see many are wondering. Because their problem, they blame other.
Anaona mke mwenzangu ndiye mbaya, ndiye ananitendea mabaya, ananionea, ananitupia uchawi, anaona mimi na watoto wa kiume wengi,
They feel my co-wife is evil. She's the one who has done evil to me. She's oppressing me. And even doing and feeling I have so many male children.
ndio ananiroga, ndio anawafanya wasiwe na kazi ili mimi wasinifae.
That's why she's bewitching me. That's why she's making them lack employment. That they should never benefit me.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh.
Okay.
Shida zako wewe ni mwenye haki, si ndio?
Your problems, you feel you are righteous.
Mdhambi ni mwingine, basi yeye ndiye ataokolewa yeye.
The sinner is someone else.
So he's the one who will be saved.
Kwamba yeye ndiye mdhambi yeye.
Because he's a sinner then.
Utaona yeye anastawi na kufanikiwa, ndio utazidi kusema ndio, ni kweli kabisa ni mubaya yule.
You'll see he'll establish and prosper. That's when you'll say, yes, it's very true, it's very evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona yeye anafanyiwa milango ya mema,
You'll see those for good things are made for him because he's innocent.
maana yeye hana hatia. Mwenye hatia ni wewe, na ukubali dhambi yako.
The one who is in with guiltiness is you. Then you agree with your sins.
Ndio utaona hii dunia watu wanateseka humu.
This is the whole world people are suffering.
Ukienda hii chooni hii hapa, uchawi, hakuna shida isiyobandikwa mtu.
When you go to Chonyiland, witchcraft, there's no problem that is not slandered to one.
Kila shida ni mkono wa mtu, kila shida ni mkono wa mtu.
Every problem, one is the cause. Every problem, one is the cause.
Ndio matatizo hayaishi.
That's why the complications are endless.
Maana unapomwita mtu ni mchawi, huwa sasa wewe umemuua.
Because whenever you call one to be a sorcerer, that way you've killed him.
Maana Biblia inasema mchawi na uwawe.
Because the Bible says a sorcerer must be killed.
Mchawi maana yake ni mtu asiyependa watu.
The meaning is one who doesn't love people, a sorcerer that is.
Biblia haisemi uchawi wa kuroga mtu.
The Bible doesn't say a sorcerer to bewitch one.
Mchawi ni mtu moyoni asiyependa mwingine, asiyefurahia mema ya mwingine, asiyehesabu mwingine bora.
A sorcerer is one who doesn't love someone else in his heart, who is not rejoicing in somebody's good, who doesn't esteem one better.
Hata mwingine amefanikiwa, yeye anasikia ghadhabu na uchungu, anasikia vingekuwa vyangu.
One has prospered, he feels furious and bitter. He feels they could be mine.
Oh, hutakii mwingine mema.
Okay? You don't wish your colleague good.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ndiwe mchawi sasa.
You are the sorcerer then.
Wewe usiyetakia mwingine mema, unaitwa wewe ni mchawi.
You doesn't wish your colleague good. You are called to be a sorcerer.
Mchawi maana yake ni mtu mwenye chuki,
The sorcerer is one with hatred.
hana furaha na kufanikiwa kwa mwingine, hana raha na amani ya mwingine.
It's not rejoicing when one succeeds. He doesn't have peace towards somebody.
Akisikia mwingine anapata mema, anasikia vingekuwa vyangu, anasikia kuumia moyo,
When he hears one has got good things, he feels they could be mine. He feels suffering in his heart.
mimi nitapata nini kama mema kama hayo?
When will I receive the same like him?
Badala ya kufurahi kama Biblia inavyosema, furahini pamoja nao wanaofurahi, na lieni pamoja nao wanaolia.
Instead of rejoicing, as the Bible says, rejoice together with those who rejoice and cry together with those who cry.
Mwenzako amepata mema, unahuzunika,
Your colleague has got good things, you are grieved.
yaani wamtaka awe na tabu.
The meaning is, you want him to end in problems.
Kule kuokolewa kwako ni ubaya,
Him being saved to you is evil.
basi mabaya yatakujia saa yote.
So a lot of evil will come unto you every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana furaha yako ni mabaya yapate wengine, na yale unayotakia wengine yawapate ndivyo yatakuja kwako.
Because your joy is upon evil to come the rest. And whatever you wish the less to receive is exactly what will come back unto you.
Sasa wewe unaitwa mchawi.
You are called to be a sorcerer.
Mtu asiyetakia wengine mema ni mchawi.
One who doesn't wish the rest good things is a sorcerer.
Biblia inasema mchawi na uwawe.
The Bible says a sorcerer should be killed.
Ndio utaona unauawa, hupati chema kile, hupati mema yale.
That's why you see you are killed, you don't get this good thing, you don't get this good thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu haokoi mtu kama huyo.
Jesus doesn't save such a type of a person.
Somee hapo tena.
Read for us again the same.
Uwe mtu wa kupenda wengine.
You should be one who loves other people.
Tusomee.
Read for us.
Yesu akajibu akamwambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, wapate kutubu.
And Jesus answering said unto them, they that are whole need not a physician, but they that are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repentance.
Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
I never came to call the righteous, but the sinners to repentance.
Sikuja kuwaita wenye haki.
I never came to call the righteous.
Mimi nina taabu na mashaka huku na huku, silaumu mtu.
I have problems surrounding me. I don't blame anybody.
Haleluya, silaumu mtu.
Hallelujah. I don't blame anybody.
Mama akaja akasema, mwanangu, hama urudi, rudi toka hapa Mariakani, rudi nyumbani.
My mother came and told me, son, move from Mariakani, come back home.
Shida hizi na dhiki hizi za nini hizi?
All these problems and these tribulations, why?
Kwa mji wako huu
You are home here.
si mzima hapa Mariakani,
You're not well here.
maana ni huzuni.
Because it's sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuja maana nimeondokewa na mwana tena, akaja tena akasema hama hapa, rudi nyumbani.
She has come because my child has died. She said, move back home.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambia mama, hata kule nyumbani ulituzaa wengi, wabaki wachache, kama ni kifo kiko kila mahali.
I told her, Mom, even at her home, you gave birth to many of us, and we remained very few. If it means death, it's all over.
Niache hapa, yule atakayeniachia Mungu ndiye wangu.
Just leave me here. Whoever God will provide for me, that will be mine.
Hukumu ya mauti iko mlangoni, kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi wangu.
The condemnation of death is at the door through the bitterness in my soul towards my parents.
Vile nilivyoona nimechimbia kaburi baba, hukumu hiyo ikaja, lakini Mungu akanisaidia.
The way I felt I've buried my father, that condemnation came. But God helped me.
Mwambia Mungu nisamehe.
I told God, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kumtakia baba mabaya,
Through wishing ill to my father,
nisamehe.
Forgive me.
Sikupenda baba, sikulaumu mtu kwamba ni wachawi wameniroga kama mama alivyokuwa anaamini.
I never loved my father. I never blamed anybody that they bewitched me, as my mother used to believe.
Nikaamini ni dhambi zangu, chuki zangu kwa wazazi, kutomtakia baba mema kwangu, kutoheshimu mama yangu.
I believe the cause is my sin. My hatred to my parents. Not wishing good to my father. Not honoring my mother.
Bwana nisamehe, uniokoe.
Lord, forgive me and save me.
Huku niita hapa Mariakani niwe na huzuni milele.
You never called me here in Mariakani to be sorrowful forever.
Naamini siku moja utaniokoa na huzuni utaniondolea.
I believe one day you will save me. And these sorrows will go away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wale walioko walipona chupuchupu.
Even those who are there, they were healed in a narrow way.
Mmoja aliugua
One suffered
mwaka wa 92,
in 1992 during the measles that attacked all the areas.
ule wa ukambi umevamia karibu kila mahali. Yeye alishikwa ile mwisho
He was attacked seriously.
mpaka hapa kwa tumbo paka wapeusi, kuonyesha huko ndani kama kumeoza.
In fact, the navel was dark.
Hata akipumua wasikia harufu ya kuoza.
When he's breathing, you feel the stinking smell.
Wiki mbili haonji kitu.
For 2 weeks, he could not eat anything.
Ufanye kushika huo mdomo hivi,
You had to hold the mouth
utie kijiko, mara ameuma meno.
and force a spoonful.
Akimeza kijiko kimoja cha maji gada ameuma meno.
When he swallows only one spoonful of water, that's enough.
Nikaenda kwa mama mwanzilishi,
I went to the founder mother.
kamwambia mama, ni wiki mbili mtoto haonji kitu, ni kijiko kimoja cha maziwa na cha maji ni basi.
I told her, Mama, it's 2 weeks now, the child doesn't eat anything. Only one spoonful of milk, that's enough.
Akasema, Rimba, usiangalie mpaka akunywe glasi ya maziwa ndio useme ni basi amepona.
She said, Rimba, don't wait for him to finish up the whole glass of milk.
Yesu alisema mwanadamu haishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu.
Jesus said, a human being doesn't live by bread, but by the word of God.
Enda mwambie mwenzako hili neno tena, mseme kule moyoni, kama ni wetu atakaa, kama ni wetu alipangwa awe mwana wetu, atapona, ataishi.
Go and tell your wife this matter, and again you say in your heart, if he is ours, he'll survive. If he's ours, he was planned to be our child. He'll be healed and live.
Umwachie Mungu.
Dedicated to God.
Nikaenda nyumbani nikamwambia mama, mama amesema mwanzilishi, tusione mpaka ameze glasi ya maziwa ndio tuseme basi.
I went home and told my wife. The founder mother said, let's not wait for the child to take the entire glass of milk.
Maana Yesu alisema mwanadamu haishi kwa mkate ila ni kwa neno la Mungu.
Because Jesus said, a human being doesn't live by bread, but by the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Twaishi maana Mungu alisema tuishi.
We live because God said we live.
Si twaishi maana tumekula.
We don't live because we've eaten.
Maana mwingine anaweza kula ashibe kabisa na alale na ende kabisa, na amekaranga na amekula na ameshiba.
Because one can eat, be filled, and die. And he fried and ate.
Kwa hivyo chakula sio maisha.
So food is not life.
Twaishi maana Mungu alisema tuishi.
We are living because God said we live.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena mama amesema tuseme hivi, kama ni wetu atakaa.
And again, the founder mother said, we say this way, if it's ours, fine, he'll survive.
Baada ya siku mbili tatu akaanza kuchangamuka.
After 2-3 days, he started cheering up.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa anaanza kutembea, alirudi tena wa kutambaa hata pawezi.
He was starting to crawl, then he went back to crawling.
Kumbe ukambi waweza kuondoa nywele yote, ziling'oka zote zikama kama vile mimi nimenyolewa.
So the missus can take away all the hair, everything to go plain.
Hapa tovuni hapa pamekuwa peusi,
At the navel area was dark.
akipumua ni kuoza kutupu.
When his breathing is stinking.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nywele zikang'oka zote.
All the hair was cut down.
Kama ni wetu atakaa.
If it's ours, he'll survive.
Amani hiyo na tumaini hilo na amani hiyo, hatulaumu mtu.
That peace and that hope and that peace. We don't blame anybody.
Kama ni wetu atakaa.
If it's ours, he'll survive.
Mungu amwalisamehe kwa kuhukumu mzazi na kumtakia mabaya kufa.
God of the founder forgive for condemning my parent and wishing him dead.
Uniondolee hukumu hii ya mauti hii iliyo mlangoni.
Remove from me this condemnation of death that is at the doorstep.
Je, uliniita nikae na huzuni?
Did you call me to stay in sorrows?
Mungu amwanzishe niokoe.
God of the founder save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mwana huyo
Today the child,
hata ukaambiwa ni huyo huwezi kubali.
even if you are shown the child, you can't concur with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni James huyu, James huyu mnamuona.
James, the boy James you see,
Fundi wa kila aina humu.
a technician around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi huambia hao watoto wangu ninyi, msipofuata Mungu wa mwanzilishi huyu, mumsukumie mbali,
That's why I normally tell my children, if you don't follow God of the founder here and push him very far, you'll never see anything good with you.
hamtaona mema. Haleluya.
Hallelujah.
Mumsukumie mbali Mungu huyu, mimi nimewalea kwa imani,
You push him away. This God, I've brought you up by faith.
alafu mumsukumie mbali, mseme kwa nini?
Then you push him away. You say, why?
Hamtafanikiwa.
You'll never prosper.
Lakini mkitaka maisha mazuri, zameni kwa Mungu huyu, mtumikie, mumumpende,
But if you want nice life, dip yourself in this God and serve him and love him.
mtaona mema.
You'll see good things.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo Mungu wetu anafanya kazi.
So our God is working.
Ndio mimi hata kwa jambo gani zito nakumbuka hilo hilo.
That's why whatever matter comes to me, I remember that.
Mwingine akaja akashikwa ugonjwa mwingine,
One came and was attacked.
yule mkubwa yule Benaya.
The eldest one, Benaiah.
Mtoto hata amekuwa hivi mkubwa anatembea,
So the child is growing bigger and bigger.
yaani si kwamba anaumwa, lakini kama akafika mahali kama amepumbaa, kama ambaye amepumbaa, kuongea haongei, lakini haumwi mwili,
So, not that he's feeling pains, but he got to a point like he's confused, as if he's confused. He could not talk, but doesn't feel any pain in the body.
lakini ni choo kubwa inatoka tu, akisimama ni choo kubwa yatoka, akiketi choo kubwa, na amepumbaa.
But it's only stool, long call coming down, and he's confused.
Ni nini nayo hii?
What is it again?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nimepitia kwa mengi haya, nayo yanatoka wapi haya?
I've gone through so many difficulties. This one too, what does it come from?
Laana ina mapigo mengi,
A curse has so many calamities.
lakini mimi nikasema kule, mimi sikuomba mwana,
But I said in my heart, I never prayed for a child.
hata kuoa kwanza mimi nilikuwa sitaki, nilikuwa nataka kukaa kama Paulo.
Even I never wanted to marry, in fact. I wanted to live like Paul.
Je, missionary hayuko wakati huo, lakini naomba kama namuona.
Missionary, he's not there at that time. But I pray as if I see him.
Uliniambia nioe ndio nipate tabu hizi, lakini najua wewe ulinitakia mema.
You told me to marry. Was I to come upon this problem?
Wewe Mungu wako aniokoe, maana mimi ni mwenye dhambi.
But I know you wished me good. You are God to save me because I'm a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ilikuwa nikaomba hivi, baba mwanzilishi,
But I used to pray.
ulinihimiza kuoa nione tabu hizi.
You urged me to marry, to get rid of these problems.
Najua wewe ulinihimiza kuoa na uliniombea mema.
I know you urged me to marry, and you prayed for good things to me.
Haya yananipata ni dhambi zangu.
This coming to me is my sins.
Mungu wako aniokoe.
You are God to save me.
Hayuko, lakini naomba kama namuona.
He's not there, but I pray as if I see him physically.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi
I thank God the founder
kwa rehema zake kuniachia wale alioniachia.
through his mercies, giving me the children I have right now.
Nao walipoponywa wakapewa afya.
And once they were healed, they are very healthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakapewa afya na amani.
They were given the health and peace.
Ndio mnawaona humu, kila mmoja amepita kwa.
That's why you see them. They've gone through trouble.
Mwingine akashikwa na ukambi akawa mweupe kama chokaa.
One was attacked by measles and very white.
Haya. Mwenda zake mzee Benjamin akaja akamwombea.
The late Pastor Benjamin came and prayed for him.
Anakuwa mweupe.
He's becoming very white.
Mweupe.
Very white.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo waweza kuona dhiki unapitishwa kwayo,
So, you can't be going through a hardship.
lakini si kwamba haitaondoka, lakini Mungu anakuangalia.
Not that it won't go away from you. But God is seeing you.
Ndio dhiki iko hapa, lakini tumaini lako liko wapi?
Truly, tribulation is there. Where is your hope?
Moyoni akuone hulaumu mwingine, umuoni mwingine ndiye sababu.
In your heart, to see you not blaming anybody. You don't feel one is the cause of that.
Unanyenyekea mbele za Mungu aliye hai.
You are humbling yourself before the living God.
Ndio pale msalabani, tusomee Luka 23:39.
That's why on the cross, read for us Luke 23:39.
Mmoja amekosa tumaini kwa Bwana Yesu.
One has lacked hope in the Lord Jesus.
Wewe kama ni mwana wa Mungu, mbona usituokoe na sisi?
If you are the Son of God, why don't you save us too?
Alisema ni mwana wa Mungu, jiokoe na sisi pia.
He said he's the Son of God. Save yourself and save us too.
Oh, amekosa tumaini huyu, analaumu huyu, amekata tamaa huyu, amesahau huyu, hakumbuki huyu aliyoyaona, haoni Yesu ana uwezo tena, kwa vile yuko msalabani na yeye hafanyi ishara tena, iliyo pale ni dhiki, hamuoni wa kuokoa tena, analaumu, ananung'unika, mbona usituokoe na sisi nasi?
Okay, he has lacked hope. He's blaming this way. He has despair this way. He has forgotten this way. He doesn't remember whatever he saw. He doesn't feel Jesus has the power anymore. Now that they're together on the cross, he no longer performs the sign. What is his tribulation? He doesn't feel he can't save anymore. He's blaming and murmuring. Why don't you save yourself and us too?
Tumaini limemuondokea, imani imemuondokea, maana shida imesimama, haina mlango.
Hope has gone away from him. Faith has gone away from him because the problem is stuck, no way out.
Lakini mmoja akasema, wewe mbona watukana Mungu kwa vile yuko msalabani?
One said, why are you insulting God? Because he's on the cross.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, tuko hapa sisi kwa dhambi zetu.
We are here due to our sins. We are here due to our sins.
Huyu amefanya nini huyu?
What has he done?
Yeye ni mwenye haki.
He's a righteous.
Maana huyu anakumbuka huyu aliyoyafanya Bwana Yesu na miujiza aliyofanya.
Because this one remembers whatever the Lord Jesus did and the miracles he performed.
Huyu ni mwana wa Mungu.
No, this is the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Niokoe uendapo peponi.
Save me when you get to paradise.
Tunaweza kuona watu wengi wanaomba lakini dhiki haziondoki.
That's why you can see many are praying, but the problems are still there.
Kwa nini? Maana unaomba kweli, hata unaombewa kweli, lakini moyoni mna vita, mna manunguniko, mna ghadhabu, mna uchungu.
Because you are truly praying, you are prayed for truly, but in your heart you have battles, you're murmuring, you are furious, you are bitter.
Yesu hafanyi kazi.
Jesus at his work.
Waona mwingine ndiye sababu wa shida zako, unalaumu mwingine, una vita moyoni, huna amani moyoni, hujioni wewe ndiwe mwenye dhambi.
You feel one is the cause of your problems. You blame your colleague. You have war in your heart. You don't have peace in your heart. You don't feel you are the sinner.
Ndio utaona unaombewa kweli, lakini au unaomba kweli mengi, lakini hayaji, maana moyoni mwako wewe ni mwenye haki.
That's why truly you are prayed for. Maybe you are praying many, but they don't happen because in your heart you feel you are righteous.
Vile ulivyo na ghadhabu na mwingine kwamba ndiye mkosa, na vile unavyolaumu mwingine kwamba ndiye mubaya, vile unavyonung'unika wewe ni mwenye haki.
The way you are furious to one, and the way you blame one to be evil, and the way you murmur, you must be righteous, that is.
Basi na Yesu hakuja kuokoa wenye haki, alikuja kuokoa wenye dhambi.
And Jesus never came to save the righteous. He came to save the sinners.
Utaona shida hiyo haiondoki mpaka utakapopata amani moyoni.
You'll see that problem stuck with you. It's until you get peace in your heart and do away with war in your heart and do away with wrath in your heart and do away with bitterness in your heart.
Uondoe vita moyoni mwako, uondoe ghadhabu moyoni mwako, uondoe uchungu moyoni mwako. Haleluya!
Hallelujah.
Seme Mungu nisamehe, maana Mungu anafanya kazi mahali amani iko.
And say, God, forgive me. Because God works where there's plenty of peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Luka 23:39, uteremke hapo chini.
Luke 23:39 downwards.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akasema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akasema, "Wewe u mwongo, umwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? We indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man hath done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest unto thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwanza ndani mwako uwe na amani,
First of all, you have peace in you.
lakini waomba huku unalaumu, unachukia, una ghadhabu,
But you are praying, blaming, and hating at the same time.
tena unamwendea Mungu niokoe na lile na lile na lile na lile, na huko moyoni umejaa uchungu, umejaa ghadhabu, umejaa vita, aidha na wajirani yako au na mumeo au na mkeo au na tajiri wako, basi unafanya kazi bure.
And again, you say, God, save me from this and this. And you are full of bitterness in your heart. You are full of wrath. You are full of war towards your neighbor, maybe your husband, maybe your wife, or maybe your boss at work. So you are doing all in vain.
Maana Mungu anafanya kazi kwenye amani, anafanya kazi penye amani.
Because God works where there's peace. He works where there's peace.
Ndio huyu anaokolewa, maana rohoni hana neno na mtu.
That's why this one is saved, because in his soul he doesn't have anything against anybody.
Tuko hapa sisi msalabani kwa matendo yetu mabaya.
We are here on the cross due to our evil deeds.
Hana neno na mtu, hana laumu na mtu.
He doesn't murmur against anybody. He doesn't blame anybody.
Anajua haya yote yamenipata ni maovu yangu, ni matendo yangu mabaya.
He feels all this has come upon me. It is because of my evil ways and my evil deeds.
Hana neno na Bwana Yesu.
He doesn't have anything against the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember me whenever you get to paradise.
Bwana Yesu akamwambia, si wakati niendapo, leo hivi tutakuwa pamoja na wewe.
The Lord just told him, not at the time I go, but today we'll be together in paradise.
Maana wewe jambo liombewe, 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 shida iombewe.
Why should a problem prayed for you?
Shida hii sio na mlango hivi.
This problem without the way out.
Hapa moyoni hapa una amani kweli?
In your heart, do you have peace truly?
Moyoni una amani hapa?
In your heart, do you have peace with you?
Maana Yesu hafanyi kazi hata ukaomba mara ngapi.
Because Jesus does work. However you pray,
Kwa moyo wa mtu umejaa ghadhabu, hauna kusamehe.
in a heart to one that is full of wrath and doesn't forgive.
Kwanza uwe umesamehe moyoni, huna neno na mtu.
First of all, you forgive in your heart. You have nothing against anybody.
Amani na watu wote, roho iliyosamehe isiyo na neno na jirani na mume na mke.
Peace with all. A heart that has forgiven, that it doesn't have anything against anybody.
Waona dhiki yangu hii ni dhambi zangu, Bwana Yesu nisamehe.
You feel my tribulation, the cause is my sins. Lord Jesus, forgive me.
Haleluya!
Hallelujah.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Moyo usio na neno na mtu.
A pure heart.
Haya, muombe Bwana.
Now pray to the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Atasema leo hii pata uzima.
He'll say, today, get life.
Kishida hii sio na mlango hii, hapana.
This problem without a way out. No.
Tengeneza hii roho yako,
Amend your soul.
na ikiwa moyo wako uko safi, huna neno na mtu, simama hapo hapo, simama hapo hapo, ukikumbuka makuu ya Yesu aliyoyafanya.
And if your soul is pure, you have nothing against anybody. Stand right there. Stand right there. Remembering the great works of Jesus.
Mungu atafanya mlango, itaondoka shida hii tu.
God will make a way. This problem will go away surely.
Imesimama na moyoni huna neno na mtu, huna neno na mwana wa Adamu, una amani.
It's stuck, and in your heart you don't have anything against anybody. You have nothing against the Son of Adam. You have peace.
Dhiki hii haitakaa hapa, itatoka.
This problem won't stay here for long.
Hata ikae muda gani itatoka.
For how long it will stay,
Siogope.
don't fear.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Ndio huyo anaomba kweli, si utuokoe, na moyoni amejaa ghadhabu, amejaa uchungu, amejaa kulaumu,
That's why this one is praying, save us. And it's full of wrath in his heart. It's full of bitterness. It's full of blaming.
hakuokolewa.
He was never saved.
Na ndicho kizuizi cha wengi leo.
And that is a hindrance to many today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utasikia ni vilio humu siku hizi hatuponi tena.
That's why you hear cries around. Nowadays, you are no longer healed.
Bali wewe ikiwa huoni Mungu ndio umebadilisha uwezo wa Yesu.
If you don't see God, do you mean you've changed the power of Jesus?
Kule kuwa wewe hupati, huoni mema tena, ndio umebadilisha kwamba Yesu uwezo haona.
You're not receiving something. You don't see anything good. That's why, have you changed that Jesus is not able?
Wewe ndiwe huoni, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele, na hatabadilika.
You are the one not seeing, but Jesus is the same yesterday and today and forever and forever, and will never change.
Ishara zinakutana na wale waamini.
The signs follow those who believe.
Humuoni maana huamini tena, huamini.
You don't see because you no longer believe. You no longer believe.
Ishara zinapatana na waaminio.
The signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Huoni wewe ndiwe huoni.
You don't see, you are the one not seeing.
Hasa kwa sababu wewe huamini, wewe ndio ufikiri utabadilisha maneno.
Now, because you don't believe, you think you'll change things and change that of God to be contrary and say things have changed.
Ugeuze la Mungu lisiwe vile lilivyo, useme mambo yamebadilika. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anabaki kuitwa Mungu na Yesu Kristo anabaki wa kuokoa, na neno lake litadumu milele na milele na milele na milele
God will remain to be God. And Jesus Christ is permanent to save. And his word will forever be forever and ever.
kwa waaminio, kwa walio na hakika, wamwendeao wakiwa na hakika na moyoni mwao wakiwa na amani, wanamtumikia wakiwa na amani moyoni, wakijua tunamtumikia Mungu aliye hai.
To those who believe, to those who are certain, those who go unto him with certainty, and in their heart they are full of peace. They serve him with peace in their hearts, knowing we are serving a living God.
Haoni changu hiki kinapotea.
He doesn't see mine is perishing.
Huo ni uchungu.
That is bitterness.
Mungu hafanyi kazi, haleti baraka.
God doesn't work in such an area.
Haleluya.
Hallelujah.
Watenda kweli, lakini umejaa shaka, umejaa uchungu.
You are doing truly, but you are full of doubt. You are full of bitterness.
Kinaenda wapi?
Where does it go?
Safisha kwanza huu moyo huu, maana hutaona kitu, kwa sababu ndani mwako hujasamehe, una uchungu, una ghadhabu.
Now cleanse your heart first. Because you'll never see anything. Because in you, you haven't forgiven. You are bitter and furious.
Mungu anafanya kazi ndani ya mtu wa moyo ambao umesamehe, hauna neno na mtu.
God works in one with a heart that is pure and forgiven.
Niko hapa, sioni mema, ni dhambi zangu, niokoe Bwana Yesu.
I'm here. I don't see anything good. The cause is my sins. Save me, Lord Jesus.
Akuona una neno na mtu, niokoe Bwana Yesu, dhiki hii niko nayo ni dhambi zangu, mimi ni mwenye dhambi, Bwana niokoe.
To see you without anything against anybody. Save me, Lord Jesus. The tribulation I have, the cause is my sins. I'm the sinner. Lord, save me.
Takuwa na wewe pamoja peponi.
I'll be together with you in paradise.
Akaingia peponi pamoja na uhalifu wake.
He got to paradise together with rebellion.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu yuko msalabani, hafanyi ishara,
And Jesus is on the cross. He no longer performs a sign,
lakini bado anamuona ni wa kuokoa, maana anakumbuka yale aliyoyafanya Bwana Yesu na miujiza ile aliyoifanya ile.
but he's still seeing him to be the Savior. Because he remembers what Jesus did and the miracles he performed.
Amewekwa pale kimakosa.
No, he's there wrongly.
Lakini wewe una hukumu, huna imani hata wanaokuhubiria.
But you condemn, you don't have faith with them who preached unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tafuteni amani
That's why seek peace.
kabisa
Indeed.
kabisa, huwezi kuona Mungu.
Indeed, you can't see God.
Amen.
Amen.
Ndio uwanja uko hapa, tunataka waimbaji, watafasiri.
That's why the field is here. We need the song leaders, the interpreters.
Ndio msishangae mara waone amekuja huyu, mara wamedai.
That's why, don't be surprised. They've demanded to come.
Ndio tunawaleta tuone.
That's why you are bringing them on stage.
Haya, tumepata mwingine ameimba.
We've got another song leader.
Kazi ya Mungu hailali.
The work of God will never go stopping.
Haleluya. Hata wewe ukitaka njoo sema tu.
Hallelujah. You too, if you want, you come.
Mungu hana upendeleo.
God is so respect of persons.
Amen.
Amen.
Maana wamezaliwa humu, wakoseje kuimba?
Because they've been born here, how will they fail to sing?
Ndio msikate tamaa.
That's why don't despair.
Watoto hawa wetu ambao wameibwa na shetani humu watarudi.
Our children captivated by the devil, they'll come back.
Hata huyu ameimba, kwani alikuwa wapi?
Even this one, where was he?
Haleluya.
Hallelujah.
Si Mungu amemuokoa leo.
It's God who has saved him today.
Anaitwa baba wa watoto.
He's called a father to somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama wameibwa na shetani watarudi, watakuja msifu Mungu wa missionary hapa.
However they are stolen by the devil, they'll come back and serve God.
Wale tuliowazaa humu,
Those we begot them right here.
sisi tusimame na kumuomba yeye.
Let's be there standing and praying to him.
Watarudi, ndio watakuwa wazee wa kanisa na kanisa litaenda mbele.
They'll come back and become church elders, and the church will move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata waibwe na shetani waende wapi, watarudi hapa hapa.
Even if they're stolen by the devil, they'll come back right here.
Maana Mungu alisema nitawaokoa na watu wenu.
Because God said, I'll save you together with your house.
Nitakuokoa na nyumba yako.
I'll save you together with your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msikate tamaa wazazi.
So don't despair as parents.
Maana mwana ametoroka kule na yule yuko kule, yuko kule.
Because your child is crooked,
Watarudi kwa Mungu.
they'll come back to God.
Watarudi kwa Mungu.
They'll come back to God.
Lakini mkirudi mwanze kunungunika, oh mambo yamebadilika, oh sijui juzi ndio ilikuwa nzuri.
But once you get to murmuring, okay, things have changed. I don't know how are things nowadays.
Haya watameswa kabisa basi.
Now they'll truly be stolen by the devil.
Lakini tujificheni ndani ya Mungu wetu wa missionary.
But let's hide ourselves in a God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Watamrudia Mungu wote.
They'll come back to God.
Na ndio watakuja kuwa wahubiri na wazee wa kanisa.
And there'll be preachers later and church elders.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati sisi hatuko tena hapa.
At a time you are no longer here.
Maana hatukae hapa milele.
Because you're not here permanently.
Na kanisa lake litasimama milele na milele na milele.
And Hill Church will ever be firm forever and ever.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe ukitaka sema mimi nami nasikia kufanya huduma hii na huduma.
So you too, if you feel, say, I feel like doing this service and this service, we'll take you to drink the water in the river.
Tutakupeleka mtoni unywe maji tukikuangalia. Haleluya.
Hallelujah.
Usiseme Mungu ana upendeleo.
Don't say God is respect of persons.
Hata wamama mko hapa mnasikia mwito njooni, Mungu.
Even you two mothers, you feel a calling, come and lead the songs here.
Tumepata mama yetu mwingine yuko hapa.
We've got our mother too here.
Anaimba na mkono unafanya hivi ili speed isisimame.
She's singing with her hand, conducting the pace.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kazi haiwezi kusimama ya kuimba.
Today the work can't stop
Nanyi mwasema mwana wengine wamejaa kukosoa.
because many are full of correcting and rectifying.
Wamejaa kukosoa.
They are full of rectifying.
Yule angefanya hivi, yule angefanya hivi.
I know this one has done this way, this one has done this way.
Kama ni mimi, njoo uwanjani.
If it were for me, okay, come, the field is open.
Amen.
Amen.
Maana kama watu wanacheza mpira, wale walio nje basi ndio mashabiki.
Because when people are playing, the fans are normally cheering up.
Ale angefanya hivi.
Okay, he would have done this way.
Haya waambiwe enda we.
Okay, big tall go.
Mara chini unaanguka meleka.
At times you fall down.
Tena na kogo yenyewe. Hai.
And then
Utaona giza hata mpira huoni.
you'll see darkness.
Lakini kama ni mwingine anacheza, sema bwana hata yule angefanya.
But if it's one playing, you say, man, he would have done this way and this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe watu wa kuhesabiana bora.
Let's be people who esteem each other better.
Tuwe watu wa kutiana moyo.
Let's be people who encourage each other.
Ndio unaona watu weupe wale, hata mwingine amebandikwa makonde mpaka anatoka damu, wanamwambia wewe ni mwanaume, hongera sana.
Let's see the whites. However one is fisted and bleeding, they tell him you are the man. Congratulations.
Mtu anapata moyo, kesho anasema yule bwana aje tena uwanjani.
One is getting the encouragement. Tomorrow he says, let the man come back from the field.
Yule yule aliyemshinda, yule ambaye alimpiga mpaka akashindwa, anachukua miezi fulani alafu anasema muiteni sasa.
The same who beaten him down, he takes a number of months and call him back because he was never discouraged.
Maana hakuvunjwa moyo, aliambiwa wewe ni mwanaume bwana.
He was told, you are the man now.
Anamwambia njoo tena uwanjani.
He tells him, come back again.
Utaona anamshinda kweli.
You see him truly beating him.
Lakini Waafrika, wewe
Because Africans, you know nothing.
toka bwana.
Go away.
Naona mtu anavunjika moyo, hata ile karama alionayo inakufa.
You see one is discouraged, and even the gift he has dies.
Hata kama amekosea mahali na ametubu.
Even if he has gone wrong somewhere and he has repented, hallelujah.
Haleluya.
Yule mtu amekataa toba basi, maana anaficha dhambi zake.
It's only that one has refused the repentance because he's hiding his own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu ukiona ana makosa na anaficha, huyu mtu ni hatari, maana kuonyesha kesho atarudia haya maneno haya, hataki kuyakiri kwa sababu ni akiba yake,
And when we see one wrong and is hiding, this one must be, because showing truly tomorrow he'll repeat the same area. He doesn't want to confess because this is his saving.
na atarudi kuyafanya tena kwa nguvu kubwa zaidi,
And he'll go back and do it doubly.
maana kuna nguvu ya uongo hapa.
Because there's a false force here.
Maana kinasema kwa sababu walikataa kweli, sasa nguvu ya uongo ilikuja,
Because it says, because they refused the truth, now the false forces came.
kwa sababu tu amekataa kweli, ameficha kweli, hataki kuja kwa mwangaza, kwa nuru, anaona aibu.
Because he has rejected the truth, he has hidden the truth. He doesn't want to come to the light. He's feeling ashamed.
Basi huyu akirudi kukosea ni kwa nguvu nyingi zaidi.
Now this one, when he goes back to transgression, it will be doubly.
Ni mtu wa hatari ndugu kama huyu.
He's a very risky person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni dada, lakini hata ile akiri kosa lake mpaka afanye kuwekwa ya kesi.
He's a sister truly. At least to confess as transgression, she needs to be sat down.
Si wewe inasemekana ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi dada, ndio ni kweli, basi nisameheni, hivi ni hivyo kweli.
It said this, you did this and this and this, sister. Okay, it's okay. Forgive me, it's very true.
Muongo.
You're a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mwenyewe hana hukumu ya kujua mimi kweli nilikosa,
Because she's not condemned that she's wrong.
hana toba hiyo.
She doesn't have that repentance.
Huku si kutubu huku.
There's no repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kutafuta upendeleo kwa watu.
You are seeking for favoritism from people.
Mtu huyu, dada huyu, kesho
This person, this sister tomorrow,
kuna nguvu ya uongo iko hapa,
there's a false force in her.
atakujaribu makubwa zaidi.
She'll go and destroy some big things tomorrow.
Ameitikia kwa sababu imekuwa kesi sasa,
She has responded because she has been made to sit down.
kufanya kutajiwa dada pale na pale na pale.
You need to be spotted for this area and this area.
Basi ni kweli hayo maneno.
Now it's very true.
Mimi kweli nienda kuchota maji nikaiba mtungi wa yule.
Truly, I went to fetch water and stole that container.
Oh. Lakini si hukumu yake yeye mwenyewe, si toba yeye mwenyewe.
But not her personal condemnation, not her personal repentance, to regret like a prodigal son who considered his heart and said, I'm truly wrong before the Father.
Amejuta kama mwana mpotevu, alizingatia moyoni mwake akasema, mimi kweli nimekosa mbele za Baba. Hakuna mtu aliyemketisha kule porini kumwambia wewe hata ule maganda wewe, si uliiba mali ya baba yako?
There's no one who sat him down in the bush to tell him, you eating husks, you stole your father's property.
Yeye mwenyewe hukumu ikamjia, toba ikamjia, kweli mimi hata nipatwe na haya, nimetenda dhambi mbele za Mungu na mbele za Baba.
Himself, the repentance came unto him. Truly, I to come upon this, I've committed sin before God and my Father.
Nitaondoka, nitarudi kwa Baba, nimwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, unisamehe.
I live and go back to my Father and tell him I'm wrong before you and before God, forgive me.
Akaondoka.
He left and went.
Hakuna mhubiri alikuwa pale.
There's no preacher who was together with him.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu aliyemketisha kumtajia wewe shida hizi ni kwa sababu ya hili na hili.
There's no one who made him sit down and mention this. You maybe the cause is this.
Toba iliingia ndani yao.
The repentance got into him.
Akasema niko tayari niishi nyumba ya baba kama mtumwa, lakini nitarudi, maana kweli mimi ni mwenye dhambi, nilikosa.
He said, I'm ready and live as a servant in my father's place, but I'll go back because truly I'm a sinner. I went wrong.
Hatusomi alirudia tena makosa.
We don't read that he went back to transgression.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kutubu kwake si kwa kufanya kushawishiwa na watu, ni toba iliingia ndani mwake.
Because his repentance, he wasn't enticed by anybody. It is the repentance that came unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakufanya kuketishwa na wamama au na wandugu, ni toba iliingia ndani mwake.
He was never meant to sit down by ladies maybe, or maybe by the brethren. It is the repentance that got unto him.
Ndio hatusome alirudia tena.
That's why you don't read that he went back.
Kulinyamaza zi, baba akamkaribisha akamwambia, mwanangu, utalala nyumba ya watumwa, wewe ni mwana, madamu umejaliwa toba hata umerudi, kwa nini ulale nyumba ya watumwa?
It was all silence. The father embraced him and told him, my son, you're my son, come. So long as you're never the repentance, you've come back. Why should you sleep in the servants' quarters?
Haleluya. Na Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, si wenye haki.
Hallelujah. And Jesus came to save the sinners, not the righteous.
Kwa nini ulale nyumba ya watumwa?
Why should you sleep in the servants' quarters?
Chinjeni ndama, vazi zuri leteni, na ngoma zipigwe budu.
Slaughter a calf, a very good garment, bring it here, and the drums to be played.
Hata mmoja yule mkubwa akasema, baba, mimi nimekuwa na wewe, ulinipa kweli urithi, sikutoroka, bado naendelea kufanya kazi zako.
In fact, one, the elder said, Father, I've been together with you. You've given me the inheritance truly. I never ran away. I'm still working for you.
Hakuna siku umenipigia ngoma na kunichinjia.
There's no day you've slaughtered for me and played drums for me.
Ndugu yangu huyo alikuwa asi, akaenda porini na kufanya anasa, zinaa na kila kitu, lakini leo unampigia ngoma na kumfanyia sherehe.
My brother rebelled and went away and committed all evil. But today you are partying and playing drums for him.
Akamwambia, mwanangu, vyote nilivyo navyo ni vyako.
He told him, my son, all I have are yours.
Huyu alikuwa amepotea, leo amerudi, si ni heri tufurahi?
This one was lost. Today he has come back. It's better we rejoice.
Naye akafurahi sasa.
He too rejoiced together with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia hata hawa watoto wetu walioibwa na shetani huko huko watarudi kama huyu mpotevu alivyo.
As I told you, even our children stolen by the devil around, they'll come back like this prodigal son.
Amen.
Amen.
Watarudi tu,
They'll come back.
watajaliwa toba ya kumrudia.
They'll be enabled the repentance.
Waende wapi huko nje?
Where will they go?
Hakuendeki huko nje.
It's not accessible outside there.
Lakini anaheri yule ambaye anajaliwa hofu kabla hajaingia mabayani.
But blessed is that one who is enabled the fear before he gets to evil.
Usiseme wacha mimi nami niende mabayani ndio baadaye nije kuokoka.
Don't say, let me go to evil, then I'll be saved later.
Maana fulani alikuwa hivyo na leo akarudi.
Because one was this way, and truly today he came back.
Wajua utapatana lipi huko duniani?
Do you know what will come upon you?
Huyu alijaliwa kurudi, wewe je?
This one was unable to come back. What about you?
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwa toba ya kumpenda Mungu.
Be enabled the repentance.
Maana dunia hapo nje ni moto hapo nje.
Because the world outside there is totally fire.
Hujui utaenda kuingia shimo gani.
You don't know which pit will you dip yourself in.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo mjaliwe watu wa kukumbuka.
So, be enabled to remember.
Ndio Paulo, Yesu akasema,
That's why Jesus said,
kamwambieni Yohana mlioyaona na mlioyasikia.
tell him, John, whatever you saw and heard.
Viziwi wanapona, viziwi wanasikia,
The deaf hear,
vipofu wanaona, masikini wanahubiriwa habari njema.
the blind see, the poor preach good news.
Lakini heri yule asiyechukizwa nami.
But blessed that were not offended in me.
Heri yule asiyechukizwa nami.
Blessed that were not offended in me.
Heri yule asiyechukizwa nami.
Blessed that were not offended in me.
Heri yule asiyechukizwa nami.
Blessed that were not offended in me.
Ndio utaona heri nyingi haiko kwa waongofu wenu, maana walisahau walikotoka, wakanena mengi yasiyo na maana juu ya Mungu aliyewaokoa, wakidhani wanamnena mtu mwanadamu, kumbe wanamtenda Mungu dhambi.
As you see, many saved people have forgotten where they came from. They spoke ill about upon God who saved them, thinking they speak out towards a human being, yet they are committing sin to God.
Amen.
Amen.
Wamenena mengi yasiyo na maana, wakidhani wanamnena mwanadamu, wasijue wanamnena Mungu aliye.
They've spoken ill, thinking they're speaking upon a human being, not knowing they're speaking to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakachukizwa na Mungu huyo huyo wa missionary aliyewaokoa.
They were offended. And the same God of missionary who saved them,
Ndio leo ni vilio, biashara haziendi vizuri.
that's why today it's cries, the business not moving well.
Rudini,
Come back.
maana Mungu anasema mkinirudia nami nitawarudia, mkinirudia nami nitawarudia.
Because God says, when you return unto me, I'll also return unto thee. When you return unto me, I'll also return unto thee.
Mkumbuke mlikotoka.
You remember where you came from.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Badilika. Unaponena mengi kwa sababu mke amekukosa au ndugu amekukosa, huwa humteti teti na yeye,
Whenever you speak ill because your wife has wronged you, maybe your boss, that way you're not arguing with him.
nateta na Mungu.
You're arguing with God.
Mungu alisema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
God says, follow peace with all.
Ni ndugu yako, ni mkeo, ni shangazi yako, ni shetani ndiye amfanya akutendee hilo baya.
Be it your brother, your wife, your aunt. It's the devil that had made her to do that evil to you.
Unapoteta wateta na Mungu, si yeye.
Whenever you argue, you are arguing with God, not her.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahesabiwa dhambi wewe kwa Mungu
You are counted to be a sinner as a person
kwa kutokuachilia, kwa kutosamehe.
for not forgiving and pardoning.
Wewe ndio utafungwa, si yule.
You are the one who will be jailed, not her.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo rudini kukumbuka mlioyaona, tafuta kwa bidii kuwa na amani moyoni mwenu, maana unaomba huku umejaa ghadhabu na vita na uchungu na malaumu.
So, come back and remember, whatever you saw, follow peace in your heart. Because you are praying full of bitterness and blaming.
Ndio utaona mnashindwa vita, maana mmeteremka bondeni.
That's why you are defeated in the war, because you come down from the valley.
Na walimshinda shetani na walishinda vita walipopigana wakiwa mlimani, lakini wewe umeteremka kwa manunguniko na malaumu na uchungu, umerudi bondeni, umetoka milimani kule kwenye kuachilia, kwenye amani na watu wote, kwenye kumtumikia Mungu, umerudi bondeni kwa mchungu na manunguniko.
And they overcame the devil. They overcame the war when they fought on the mountains. But you've come down to murmuring, blaming, and bitterness. You've gone back to the valley. You've come from the mountain where you pardoned, where you had peace with all, where you served God. You've gone back to valleys, murmuring and bitterness.
Shetani atakushinda.
The devil will beat you down.
Pandeni milima.
Go back to the mountain.
Haleluya.
Hallelujah.
Milimani huko hakuna mafuriko, hata umbu hazikae huko, maana kuna upepo zinapeperusha zinaenda.
Rather in the mountain, there's nothing like floods. There's mosquitoes can't survive there because the wind is blowing all over.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtakuwa salama kwa Mungu wenu.
And you'll be very safe in God.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, barua ziko hapa, zingine ziko pale, yote ni matatizo haya.
So whenever we go for prayers, the prayer requests are here, some are there in the box. All are complications here.
Haya yote ni haja za mioyo.
These are the heart desires.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill for them their heart desires.
Na tunamshukuru Mungu, ndugu zetu walioenda jana wamefika salama.
We thank God our brethren reached safely.
Saa 12 wamefika huko Eldoret.
At 6, they are already in Eldoret.
Wamepiga simu wamefika salama.
They've called, they've reached safely.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wako wengine saa hii wako kwa gari wanaenda, hao nao tuwaombee wafike salama.
And there's some on the way right now traveling. Them too, we pray for them to reach safely.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi ni muhimu.
Prayers are so vital.
Hawa watimiziwe haja za mioyo yao, na walio safarini wapewe safari zao.
These ones to receive their heart desires, and those traveling to travel safely.
Tena Mungu wetu atujalie uchaguzi wa amani.
And again, our God, to enable us peaceful elections.
Uchaguzi wa amani.
Peaceful elections.
Sisi ni waombaji sisi.
We are prayerful people.
Mwamuzi ni Mungu.
The judge is God.
Waombaji, mwamuzi ni Mungu.
We are prayerful. The judge is God.
Hata tujapoombea mtu, si kwamba tumempa guarantee, tumeomba kwa Mungu.
When we pray for one, know that we've guaranteed him. We pray to God.
Mwamuzi ni Mungu.
The judge is God.
Maana waweza kutaka kitu wewe, lakini kumbe Mungu hajataka uwe nacho saa hiyo.
Because you can seek something, but God has not wanted you to have it that time.
Si tunaomba, mwamuzi ni Mungu.
We are praying, the judge is God.
Waweza kutaka ufanye kazi fulani, kumbe sio Mungu aliyokupangia, ni tamaa zako.
You may be willing to do something. Maybe God never planned for you. That is your lust.
Lakini watu waomba Mungu mapenzi yake yatimie.
But you normally pray God, His will to come and pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ndiye anajua tangu hujaumbwa Mungu anakujua.
Because he's the one who knows. Before you are created, God knew you.
Na hujatoka tumboni, yeye alikujua.
Before you came out of the womb, He knew you.
Na ulipotoka tumboni, kila mmoja na maisha amepangiwa, atakula kwa lipi na ataishi kwa kazi gani.
And once you're born, everyone was planned the life he lived. Which work will he do?
Kutaka umetaka kweli, lakini tena useme Bwana akipenda.
You are willing truly, but again say God willing.
Mimi nimetaka niwe na cheo kile na madaraka yale, nipate kazi ile, lakini si kama nitakavyo.
I've wanted to have this title and this rank and get this job, but not as I will.
Bwana, mapenzi yako yatimie.
God, may your will come to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, mapenzi yako yatimie.
Lord, may your will be done.
Ndio tunawaombea, lakini mwamuzi ni Mungu.
That's why you pray for them, but the judge is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye anajua viongozi wa kufaa taifa hili ni akina nani.
He's the one who knows the leaders to benefit this nation.
Mungu atupe uchaguzi wa amani na kutupa viongozi kutoka ngazi ya chini mpaka ya juu walio wa mapenzi yake, kutoka ngazi ya chini mpaka juu.
God to give us peaceful elections and give us leaders from the juniors to the level who are of his will. From the lowest level to the highmost level, the Lord to give us leaders who are of his will, to give us peaceful elections and peace after elections.
Bwana atupe viongozi walio wa mapenzi yake, atupe uchaguzi wa amani na amani baada ya uchaguzi. Ashindwaye akubali kushindwa, kuwe amani wakati wa uchaguzi.
Whoever is defeated to conquer, peace during elections, and again after all that, we pray for peace all over Kenya.
Tena baada ya hayo yote tunaomba amani kila pembe ya Kenya, amani iweko.
Peace to be there.
Tumuombeni Mungu tena kwa bidii.
We pray to God diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Atuokoe Mungu wetu na kila lisilofaa, kila lisilofaa katikati yetu, katika taifa zote, kila neno lisilo la kufaa katika kanisa lake na katikati ya wanadamu.
Let him save us, our God, from all not worthy, all not worthy in our midst, in all the nations, all not good in his church and in the midst of human beings.
Bwana Mungu wa mwanzilishi atuokoe na kila neno lisilo la kufaa,
The Lord God of the founder to save us from all not good
atupe amani, kila lisilo la amani.
and give us peace. All not of peace, the Lord to save us from it.
Bwana atuokoe nayo, atuokoe nayo, tupe amani, tupe amani, tupe amani.
To save us from it and give us peace and give us peace and give us peace.
Aponye watu wake, awaregeshe pendo.
To heal his people and restore in them love.
Haleluya.
Hallelujah.
Asamehe kanisa kila neno lisilo na maana, kila ndugu na dada alilolinena ambalo limemweka kifungoni.
And forgive the church all that's not meaningful that the brother or sister spoke, that has put him into custody.
Bwana asamehe, asamehe, aregeshe kanisa lake furaha ya wokovu ile ya kwanza na amani ile ya kwanza.
The Lord to forgive and forgive and restore in his church the joy of salvation and the first peace.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Amen. Na waomba tupige magoti tumuombe Mungu wetu.
Amen. I ask you to kneel down and pray to God.
Nakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi, njema ya leo ya leo. Hivyo tunaelewa na ndivyo tuko mbele zako Bwana.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Ndio nimekuambia sisi ni waombaji.
As I told you, we are prayerful people
Maana siasa ni kura itiwe huku na huku na huku.
because the politics are all around.
Na Mungu ndiye anajua ni yupi wa mapenzi yake.
It's God who knows who is of his will.
Ndio hatuna ubaguzi, tunaombea kila mtu, huyo aje ni wa wapi na huyu ni wa wapi.
That's why we pray for everybody, wherever they come from.
Mungu mwenyewe ndiye muamuzi.
It's God who will judge.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko upande huu, hatuko sisi, tuko pale katikati.
We don't belong to any side. We are in the midst.
Tunaombea kila mtu.
We are praying for everybody.
Mwamuzi ni Mungu, ndiye anajua.
The judge is God. He's the one who knows.
Kwa hiyo tunaamini maombi yetu haya Mungu ameyasikia kwa jina la Yesu.
So we believe our prayers here. God has heard them in the name of Jesus.
Naomba tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada pamoja.
I ask you to close our eyes. Let one brother to close the service with a word of prayer.
Baba Mungu, ninakushukuru Mungu wa kwa sababu ya upendo wako mwingi Bwana, umetuleta tena mbele zako Baba, na Mungu umezungumza nasi tangu jana. Mungu, Roho wako Mtakatifu analia kwa ajili yetu, kwa sababu umetuona tumesahau Baba, hatuna kule kukumbuka. Ye Mungu, ninakushukuru Baba kwa sababu unatupenda Mungu, ndiyo maana huachi kutukumbusha, huachi Bwana kuturegesha katika njia yako Baba. Nashukuru wewe Mwokozi Bwana, maana tumesikia neno hilo, tumekuja mbele zako Mungu, tumekulilia Baba kwamba ukatupe Bwana kule kukumbuka, ukaturegeshe Bwana ule mwanzo vile tulivyoanza Baba, yale tuliyoyaona kwako, tuliyoyasikia kwako, mengi umetutendea Bwana, lakini ukatuona tumesahau. Ndiyo maana Mungu umetukumbusha tena, nasi tumekubali, tumekuja mbele zako, tumekulilia kwa neno hilo. Ninaamini Mungu umeombea kila mmoja Bwana kule kukumbuka, Bwana umemwondolea kule kusahau. E Mwokozi, na kushukuru Baba hata kwa ajili ya hizo barua ambazo zimeletwa mbele za mtumishi wako. Ninaamini Mungu hilo ombi la mtumishi wako na kanisa lote kwa jumla, Bwana umetimiza kila haja Bwana iliyo ndani pale, umewatimizia watu wako haja zao za mioyo. E Mungu, nakushukuru hata kwa ajili ya safari ya wapendwa Bwana ukawafikisha kwa amani, na hata wengine wako njiani. Nina hakika kwamba Mungu utafanya hivyo hivyo Bwana, kuwalinda, kuwafikisha kwa amani. Hata Mwokozi, tazama maombi ya mtumishi wako kwa ajili ya nchi yetu Bwana ya Kenya. Bwana Mungu, tunahitaji uchaguzi wa amani, kampeni za amani Bwana, tunahitaji amani na amani inatoka kwako Baba. Naamini ya kwamba kila ombi ambalo tumeleta mbele zako Bwana umelisikia. E Mwokozi, angalia Bwana, twaenda kufumukana. Ninakusihi Mungu wa mwanzilishi Bwana, mtumishi wako zidishie Bwana nguvu nyingi na maarifa mengi na hekima tele Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, ili aendelee kutuombea, aendelee kutunenea, aendelee kutuongoza. Na kushukuru Baba, nikiwa na hakika utafanya hivyo. Nyumba ya mwanzilishi wako endelea kuifunika Baba, naamini Mungu utafanya hivyo. Tufume kwa amani, katulaze kwa amani, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Imebubujika ni ya Imanueli, wakioga kwenye taka usafi